Emmanuel ambapo anatuelezea kwamba baadhi ya wakazi wa eneo la Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini, wameandamana kulalamikia utovu wa usalama katika sehemu hiyo.
Ni wakazi wa Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini, kaunti ya Turkana, wakitembea barabarani kuonyesha ghadhabu yao, wakielezea namna mambo yalivyokuwa mjini humo maduka yalipovamiwa.
Karibu masaa 3 risasi ya bunduki peke yake ndio ilikuwa inasikika kila mahali, kuanzia daraja hapo kwa barabara, kwa town ya checkpoint yote, risasi peke yake.
Wezi waliokuwa wamejihami kwa bunduki walivamia duka hili la pesa wakapiga risasi wafanyikazi watatu hapa. Matundu haya ya risasi ni ishara tosha ya udhalimu uliokuwa hapa.
Walikuwa na bunduki wakaingia kwa duka kwa lazima na wakapiga wafanyakazi wangu risasi. Wafanyakazi watatu walijeruhiwa vibaya, wamepigwa risasi ya mkono, mguu, mwingine amepigwa kifua, mwingine amepigwa risasi kwa mkono. Katika hiyo harakati pia hawa wakora walitoweka na pesa taslimu milioni 3 pamoja na bidhaa ambayo ilikuwa kwa sefu yetu ya M-Pesa.
Hali hii imeogofya wakazi wa Lokichar, wengi sasa wakilazimika kufunga maduka yao mapema ya saa 10.
Juzi ikafanyika hapa town chini Lokichar, duka ikaporwa, mtu akauliwa. Kalemngorok petrol station ikafahamiwa, pesa ikaenda barabarani mpaka hata askari akawawa. Lokichar hapa mafuta ikafahamiwa, pesa ikaenda. Jana supermarket imefahamiwa, pesa imeenda, watu watatu walipigwa risasi na mpaka sasa tauni iko na tension. So ndio maana sisi tumekuja hapa tukisema kwamba maisha yetu tukiwa wakazi wa hapa Lokichar imo hatarini, biashara yetu iko hatari.
Lokichar ni mji mkuu ambako visima vya mafuta vilivyochimbwa Turkana vinapatikana, na ongezeko la utovu wa usalama hapa huenda ikakandamiza juhudi za wawekezaji kuwekeza eneo hili.
Na wale wengine wakatokea ng'ambo ile, bila walitokea ile ng'ambo wakakuja tena wakarudisha marisasi hapa hapa, ndio wakaendanga sasa kupiga huko nyuma na wanarudisha tena marisasi wakikuja pande. Baadaye kama mambo imeisha sasa, ndio kila mahali sasa ndio bado wanapiga tu marisasi yao nyuma. Sasa hatukuona polisi yoyote wenye anatusaidia, kwa sababu hao watu walikaa hapa masaa karibu mpaka saa 4 wakipiga tu risasi hapa saa 4. Je, na serikali iko?
Kamanda wa polisi kaunti ya Turkana Samuel Ndanyi amesema maafisa wa usalama tayari wamepata taarifa ya muhimu itakayoelekeza kunasa wahalifu hao ambao walikuwa wamevaa barakoa.
Tukajaribu kupeleka hiyo maripoti huko kwa polisi, lakini mpaka leo hakuna hata mtu mmoja amewahi shikwa. Kwa hivyo sisi kama wafanyabiashara wa Lokichar hata saa hizi hatulali manyumbani, kwa sababu imekuwa hata mtu wa M-Pesa anafuatwa mpaka nyumbani kwake, anapigiwa nyumbani. Lokichar tuko na shida kubwa sana ya usalama. Hiyo sijui hapo iko nini, kwa sababu sisi tunafanyiwa hii maneno yote na tuko na maaskari hapa wengi sana.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini.